Mtazamaji wangu, wikendi yako ilikuwa namna gani? Hiyo jana ninajua wengi tuliweza na kuenda katika ibada. Ibada yako ilikuwa namna gani? Naamini ya kwamba uliweza na kubarikiwa na ilikuwa ni ya baraka. Basi kwa asubuhi ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza na kutubariki na siku mpya kwetu, wiki mpya kwetu, ambapo hii leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Nzioka kutoka kanisa la ABC Kyondu. Ni yeye atakuwa anatubariki na hilo neno, na ninaamini tu atakuwa ni wa baraka kwetu hiyo wiki yote. Pia nawe ninaamini ya kwamba utakuwa ni wa baraka kwetu. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibu kila asubuhi na asubuhi ya leo ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Basi ndugu mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema, Mungu amekulinda, Mungu amekuhifadhi. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Basi karibu tuweze kushiriki pamoja katika neno la Mungu. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakuinua na kusema asante Mfalme Mungu. Wewe ni mwingi wa rehema, unatupenda, unatujali. Pokea sifa na utukufu Mfalme. Ebeneza, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Umetutia nguvu, umetuamsha siku ya leo, umetubariki na kibali cha uhai Mwenyezi Mungu. Sifa na utukufu ni zako Mfalme. Wakati huu Mungu tunajipeana kwako ili Mungu ukapate kutubariki na ukapate kutuinua tunapoanza siku ya leo. Tubariki kwa ajili ya neno lako Mfalme, na ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu tumeomba. Basi neno la Mungu tutalitoa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari ni huo wa kwanza kuendelea na mbele kufika mstari wa 9, na nitasoma. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji ya chemshe. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Hapa tuliposoma, Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa ulimwenguni akiponya na akitenda miujiza, na akifundisha neno la Mungu. Alipitia katika birika ambayo inaitwa Bethesda, na katika hiyo birika Biblia inasema kulikuwa na watu wengi wagonjwa walikuwa wamewekwa kando ya hiyo birika, na hao wagonjwa walikuwa wanangojea, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba kuna wakati ulikuwa ukifika maji ya hiyo birika yakishemshwa, mtu mmoja tu akiingia katika lile birika, huyo ndiye alikuwa anapata uponyaji. Ujumbe wetu wa siku ya leo ni ya kwamba usimuhesabie Mungu wakati. Hapa tuliposoma, kwa sababu kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa na shida, walikuwa wagonjwa, walikuwa wanaumia, wakingojea Mungu awasaidie, wakingojea Mungu awaponye. Wengine walikaa hapo kwa muda mrefu. Biblia imesema kuna mtu mmoja hapa alikaa hapo kando ya hiyo birika muda wa miaka 38 akingojea muujiza wake, akingojea atendewe muujiza. Wakati maji imetibuliwa, yule alikuwa aingie wa kwanza ndiye alikuwa anapata uponyaji, ama ndiye alikuwa shida yake inaisha. Na hapa Yesu akatembelea hii birika, akampata huyu mtu ambaye ameishi hapa kwa muda wa miaka 38. Wewe umekuwa na shida kwa muda wa mwaka mmoja, umekuwa na hiyo shida yako kwa muda wa siku 3. Wewe umekuwa na hiyo shida kwa miaka 2. Wewe umekuwa mgonjwa kwa siku 3 na umeanza kuhangaika, umeanza kufadhaika. Biblia inasema ya kwamba hapa kuna mtu ambaye alikaa na shida kwa miaka ya 38 akiteseka. Lakini wakati ulipofika wa Mungu kumuinua, wakati ulipofika wa Mungu kumponya, huyu mtu alipata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wakati wa Mungu ukitimia, wa kukuponya, wa kukuokoa, wa kukutoa katika hiyo shida, bila shaka anakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu alipopita katika hiyo birika na akamuona huyu mtu, kwa maana Mungu anajua shida zetu, Mungu anatuelewa, Mungu anatujua zaidi, Mungu anakujua zaidi ya vile ambavyo watu wanakujua, zaidi ya vile ambavyo wewe unajijua. Yesu akajua huyu mtu alikaa hapa kwa muda wa miaka 38. Basi wakati alipofika pale, Yesu alipotembea pale, akajua huyu mtu ametaabika kwa muda mrefu. Na alipofika pale, alipomuona Yesu, alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa hali hiyo, alikuwa katika hiyo hali siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yesu alijua wakati huyu mtu alikaa mahali hapa. Hivyo basi ni kusema ya kwamba hata Mungu anajua wakati ambapo umepitia katika hiyo hali. Mungu amejua muda ambao umeteseka. Usianze kumwambia nimekaa muda mrefu. Usianze kumwambia nimekaa miaka 10, kwa maana anakujua na wakati wake ukitimia atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu alipofika pale, alimuuliza huyu mtu, je, unataka kupona? Badala ya kusema ndio, akaanza kuhesabu muda aliokaa mahali pale, akaanza kuhesabu miaka aliyokaa mahali pale, akaanza kuhesabu siku alizokaa mahali pale. Yesu hataki kujua umekaa katika hiyo shida miaka ngapi. Yesu hataki kujua umegojeka miaka ngapi. Yesu hataki kujua umeteseka siku ngapi. Anataka umujibu kile ambacho unakihitaji siku ya leo. Usianze kusema, unajua Mungu, nilikaa hapa katika miaka 10. Unajua Mungu, niliteseka siku nyingi. Unajua Mungu, sikupata kazi, nimekaa hapa miaka 10. Unajua Mungu, Mungu anajua, Mungu anaelewa. Anataka umwambie kile ambacho unakihitaji siku ya leo. Usimuhesabie Mungu wakati ambapo umeishi katika hiyo shida. Anataka jibu lako. Yesu alipokuwa akingojea jibu ya huyu mtu, alianza kumwambia, unajua watu wamekaa hapa wakati maji imetibuliwa, yule alikuwa anaingia ndiye anapona. Akaanza kuhesabu muda alioishi mahali pale. Yesu hataki kujua umekaa katika hiyo shida muda gani. Anataka umwambie ndiyo, ninataka Mungu. Siku ya leo mpendwa, Mungu anangojea useme shida yako. Mungu anangojea useme mahali ambapo unataka akusaidie. Mungu anataka useme ni wapi anataka akuinue. Mungu anangojea kusikia neno kutoka kwako. Mungu, ninataka unitendee hii. Mungu, ninataka uniinue. Kwa maana Mungu anajua. Yesu alikuwa anajua muda ambao huyu mtu aliishi mahali pale. Ni kwa nini? Kwa maana Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu ambaye tunamuinua, Mungu ambaye tunamuomba, anajua shida zetu. Kwa maana Mungu anajua yote. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Yohana sura hiyo ya 21 na mstari wa 17. Yohana 21 mstari huo wa 17, Biblia inasema ya kwamba akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yona, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa na kupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Yesu alimuuliza Petro maswali. Je, Petro wanipenda? Petro akahuzunika kwa sababu ya maswali ambayo alikuwa anamuuliza. Lakini jibu ya Petro ilikuwa ni wewe wajua yote, kwa sababu Yesu anajua ya kwamba Petro anampenda. Hivyo ni kusema ya kwamba Mungu anajua yote. Hata kabla ya kumwambia shida zako, yeye anajua. Kwa hivyo Mungu anangojea umwambie Mungu, ninahitaji hii. Mungu, ninataka unitendee hii. Usianze kumhesabia wakati ama muda ambao uliishi katika hiyo shida. Go to the point. Mwambie Mungu, ninataka unifanyie hii. Mungu, nataka unitendee hii. Na bila shaka Mungu atakutendea. Kwa hivyo asubuhi ya leo Mungu analo jambo kwako. Je, unataka akutoe katika hiyo shida? Unataka akuponye? Unataka akutendee nini? Anangojea jibu lako. Kwa hivyo Mungu akutendee vyema asubuhi ya leo unapotoa jibu lako. Bwana tubariki na abariki neno lake. Na tuombe. Baba, ni asante kwa ajili ya neno lako ambayo limetufundisha mengi asubuhi ya leo. Baba wetu na Mungu wetu, unatujua vyema, unatuelewa, unajua shida zetu, unajua mapito yetu, unatuelewa zaidi. Hivyo basi Mungu, tunakungoja ili ukatutendee kama jinsi ulivyomtendea huyu mtu. Baba, ninakuomba ukatembelee mtazamaji siku ya leo na ukamtendee kama jinsi ulivyotenda kwa huyu mtu. Asante kwa sababu utatenda kama ulivyotenda. Na ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba. Amina. Basi Mungu atubariki, Mungu awe nasi siku ya leo.
Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo tumeweza na kufundishwa kwamba tusimuhesabie Mungu wakati, maana wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika huwa umefika. Tumeweza na kufundishwa juu ya huyu mwanaume ambaye alikuwa mgonjwa, alikuwa amelala kando ya kile kidimbwi kwa muda wa miaka 38. Wakati huo alipokuwa amelazwa pale, yani watu wake waliweza na kumleta pale. Maana tumeweza na kuona na kujua ya kwamba watu wa kila aina, watu ambao wako na magonjwa ya kila aina, wale ambao yani magonjwa ya kila aina walikuwa wanaletwa pale. Na wakati unafika, malaika wa Mungu anashuka pale. Wakati ambapo anashuka, kile ambacho alikuwa anafanya, yule mgonjwa tu wa kwanza ambaye alitangulia kuingia kwa kile kidimbwi ndiye tu alikuwa anapokea uponyaji. Lakini huyu amekaa pale miaka 38. Yesu Kristo anafika pale, ama anamuuliza kama anataka kuwa mzima. Huyu anaanza story. Yaani anaanza na kumwelezea, nimekaa hapa kwa huu muda, sina mtu wa kuniweka katika kile kidimbwi, sina hili na lile. Akaanza historia, akaanza ni kama kulalamika, lakini Yesu Kristo amemuulizia tu, je, unataka kuwa mzima? Unataka kuponywa? Unataka kupokea uponyaji? Mtazamaji wangu, tunapomalizia, ninataka tu kukukumbusha, hata wewe kuna wakati wa Mwenyezi Mungu, na wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika, umefika. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutufundisha hilo, na ninakuongezea hili, yani juu ya huo wakati wa Mwenyezi Mungu, badilisha malalamishi yako yawe maombi. Wakati ambapo Yesu Kristo aliweza na kufika pale, huyu angemjibu tu anataka kuwa mzima. Yaani alianza na kumuelezea ameteseka hivi, amefanya. Yaani badilisha malalamishi yako yawe maombi. Enda mbele za Mwenyezi Mungu, mshukuru kwanza. Mwambie lile ambalo unahitaji katika maisha yako, lile ambalo unahitaji katika familia yako, kile ambacho unahitaji. Maana yale mengine yote, hata hayo mahitaji yako, Yesu Kristo anayafahamu, anayajua vizuri sana. Yesu alijua huyu amekaa akiwa hivyo kwa muda wa miaka 38. Kuna wakati wa Mungu ukifika, umefika. Wakati huu Yesu Kristo ameweza na kufika pale. Yaani hata ile hoda ilikuwa inafuatiliwa, haikufuatiliwa. Maana malaika alikuwa anashuka kutoka juu. Na wakati huu hatuoni malaika akishuka kutoka juu. Lakini Yesu Kristo aliweza na kumwambia ya kwamba jitwike godoro lako na umepokea uponyaji. Umepata uzima. Umeponywa. Na mara hiyo akaweza na kuponywa. Tuamini huyo Mwenyezi Mungu na tuamini kuna wakati wake, na wakati wake ukifika huwa umefika. Hata shetani apinge namna gani, hata shetani akuje, yani akuje kujaribu kusarabatisha kila kitu ndani ya maisha yako, kuharibu kila kitu, kuharibu mipango yako. Wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika, umefika. Usimuhesabie Mungu wakati. Pasa tumeshukuru sana Mbarikiwa, ni kwa sababu ya hilo fundisho ambalo umeweza na kutufundisha asubuhi ya leo. Mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu akubariki, Mungu atembee pamoja nawe, na Mungu pia neema yake ikutoshe. Shalom.